Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa siku tena ya leo kutukutanisha katika kipindi chetu cha mafundisho ya neno la Mungu. Kwa wale msionifahamu kwa majina, naitwa Mchungaji Biseko Kimasa, mchungaji wa kanisa la TAG Sinai Revival Temple lililoko Sengerema, lakini pia ni mwangalizi wa section ya Busambiro katika jimbo la Mwanza Magharibi, kanda ya Ziwa. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuweza kuleta tena kipindi hiki mbele yako, kwako wewe msikilizaji wangu kupitia podcast. Karibu sana. Kabla yote tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye ananisikiliza. Naomba ufungue masikio yake na ufahamu wake. Mungu uwe huru na Bwana aweze kujifunza na ukaishibishe Bwana kiu alionayo na njaa ya haki alionayo ukaweze kuishibisha, ili Bwana mtu huyu, mtumishi wako huyu, ndugu yangu na rafiki yangu huyu aweze kuimarika na kujisimamia kama mtu ambaye anatamani Bwana aweze kuja kwako wakati roho na mwili vitakapotengana katika dunia hii. Sante kwa ajili yake Mungu, nambariki kwako, naomba umtakase na kumlinda kwa jina la Yesu. Amen. Nimekuwa nawaletea vipindi ya neno la Mungu na nimekuwa nikifundisha somo linalohusiana na Ukristo wenye kuleta mabadiliko katika jamii. Nimefundisha episodi kadhaa hapo nyuma na leo ninakuja kufundisha kipengele kingine kinachohusu Ukristo unaoleta mabadiliko katika jamii ina maana ipi? Kiufupi, tunaposema Ukristo uletao mabadiliko katika jamii, tunarudi kwanza kwenye yale ambayo mambo yaliwahi kutokea huko nyuma. Tukiangalia Biblia inatueleza kuhusu mitume katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona jinsi ambavyo mitume walikutana na mambo mengi, changamoto nyingi ambazo walikutana nazo kwenye huduma, na mitume hawa katika changamoto hizi waliweza kupambana, wala hawakuweza kurudi nyuma. Walikuwa wanakutana changamoto mbalimbali zinazowafanya wasiendelee kuhubiri Injili, lakini hawakukubali. Nyakati zingine walizuiwa kabisa kuhubiri, lakini hawakukubali. Waliendelea kuhubiri Injili, waliendelea kusimama hata walipoambiwa hatutaki kusikia, wao waliendelea kuhubiri. Wengine walipigwa na tunaona hata hatima yao. Wengi walikufa kwa vifo ambavyo si vizuri. Walikufa wengine kwa kuchanwa misumeno, kwa kusurubiwa na mambo kama hayo. Lakini yote kwa yote ni kwa sababu ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni jambo kubwa linalowapa watu ufahamu. Shetani hulipinga na anatumia wanadamu wadhaifu wasiomjua Mungu ili kuhakikisha kwamba neno la Mungu lina rudi nyuma na watu waendelee kuwabadilisha watu na kuibadilisha jamii itoke kwenye maagano ya kuzimu, itoke kwenye maagano ya mizimu, itoke kwenye maagano ya roho za ukoo, itoke kwenye maagano mbalimbali waliojiwekea koo, familia, jamii fulani, itoke kwenye maagano na nguvu zilizoshikilia vizazi mbalimbali, koo mbalimbali, familia mbalimbali na watu mbalimbali. Kwa hiyo shetani hapendi watu wapate ufahamu, hivyo ulizuia neno la Mungu kwa nguvu zote, kwa namna mbalimbali, lakini hasa hutumia vitisho vinavyowafanya watu waweze kushindwa kuendelea na kazi hii ya kulisambaza neno la Mungu. Lakini sisi kama Wakristo tuliookoka na tulioamua kumtumikia Mungu, na ukiwemo wewe unayenisikiliza, ya kwamba ikiwa umeamua kumtumikia Mungu na au ikiwa hata hujaokolewa lakini unatamani kuokoka sababu ya maneno haya ninayowafundisha, basi unao wajibu wa kuamua kusonga mbele au kwenda mbele pasipo kuangalia nini wanasema wenzako, vizuizi gani unakutana navyo, watu wanakufanyia vitimbi gani usiweze kuendelea, usiviangalie. Kwa hiyo Ukristo unaoleta mabadiliko katika jamii, moja, kipengele cha kwanza ni Ukristo ambao unapokuwa upo tayari. Ukristo ni Ukristo ambao watu waliookolewa, watu wanaomjua Yesu wako tayari kukutana na vikwazo au upinzani wa aina yoyote ile. Hawako tayari kuacha wanachokifanya kwa ajili ya Mungu. Hawako tayari kuwaacha watu waangamie dhambini kwa sababu ya vikwazo. Hawako tayari kuacha watu waangamie kwa sababu ya shetani anajaribu Kuwapa changamoto au vizuizi mbalimbali kupitia wanadamu, watawala, viongozi, majirani, marafiki, ndugu, familia na kadhalika, hata kama ni mambo ya elimu, uchumi, vyote havitaweza kuwazuia. Watu wako tayari kupoteza yote, lakini wampate Yesu. Kwa hiyo unasema watu wako hawa wako tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Tuliona hata Stefano kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Stefano alikubali hata kuteseka na kufa kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nisome neno la Mungu katika kitabu cha Tesaloniki wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2. Okay, Biblia inasema katika kitabu cha Tesaloniki sura ya 2, Tesaloniki wa pili sura ya 2 mstari wa, naweza kuanzia wa kwanza, nisome kidogo mistari kama mitatu. Biblia inasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunua yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwamba mtumishi wa Mungu Paulo anaandika waraka huu kwenda kwa jamii hii ya Kitesaloniki. Anawaeleza kwamba pamoja na changamoto walizo nazo wasije kufadhaishwa na chochote, bali waendelee mbele, wamwangalie Kristo, wasimame katika msimamo wa imani walionayo, waendelee kumtegemea na kumtumikia Mungu. Mtu yeyote hata kama akiwaambia mafunuo ya aina mbalimbali ya kwamba hivi na hivi anawatoa kwenye lile kusudi la Mungu, lile neno walilofundishwa kwa usahihi, mtu anaanza kulipinga, anabadilisha maelezo ambayo wao walishafundishwa na Mungu ameshatoa maelekezo kama yale. Kuna mtu anakuja anaingiza elimu tofauti, anaingiza vitu tofauti ili kuwatoa kwenye njia. Anawaambia msifadhaike, msije mkakata tamaa na msirudi nyuma, endeleeni mbele na msikubali kudanganyika. Kuna ukengeufu unakuja na msije mkakubali kudanganyika. Bado Kristo anawatizama na wakati wake wa kufanya mambo makubwa kwa ajili yenu upo unakuja na kwa ajili ya dunia hii. Kwa hiyo mpingamizi yupo, shetani anajiinua kila kona juu yenu, lakini msije mkakata tamaa na mkaja mkaanza kuabudu chochote tu ili mradi mnaona watu wanaabudu. Mnaona Paulo anatuonesha kwamba kuna mambo ambayo shetani alianza kutengeneza katika jamii hii, watu waanze kurudi nyuma, wafadhaike, watu wakate tamaa, washindwe kuendelea kumtegemea Mungu. Lakini pia tunaona kabisa Paulo anaeleza mambo inaonesha kule ndani katika hii jamii shetani alianza kuwaingilia na kuwaletea mambo ambayo yangeweza kuwafanya wasiendelee mbele. Kwa hiyo kuna upinzani ulianza kuibuka, lakini inaoneshwa pia kuna ibada zilizokuwa zikifanyika, watu wanaabudu vitu au wanaabudu miungu ambayo si Mungu aliyeumba mbingu na nchi, miungu ya uongo. Watu wanaabudu wakiamini wanaabudu Mungu, kumbe wanaabudu miungu ya uongo. Kwa hiyo hata wewe leo hii haya mambo yanaweza yakawepo na yapo. Jamii mbalimbali zinakuwa na vitu ambavyo ni upinzani. Kuna imani kwenye koo, mara kuna swala la ibada za mizimu, matambiko, kuna mambo ya uganga wa kienyeji, mambo ya kucheza mapacha kwenye jamii mbalimbali, mfano jamii za Kisukuma, watu wanafanya ibada za kucheza mapacha. Kuna utaratibu, mtoto akitanguliza miguu anaita shinje, wanaenda kufanya ibada fulani na mambo mengine mbalimbali. Yote hayo ni kumfanya mwanadamu asiendelee kumwangalia Kristo na kumtegemea, ajaribu kuhangaishwa na haya na mwisho wa siku ajikuta akaabudu vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nami nakwambia usifadhaishwe na kitu chochote kinachoendelea katika dunia. Wewe lile kusudi ambalo umeliweka moyoni mwako lishike hilo hilo, nenda. Haya yaliyopo yanayokuja kinyume na imani uliyo nayo kwa sasa kuhusu Yesu Kristo ni vitu vinavyokuja kwa ajili ya kukutoa kwenye mstari, kukutoa kwenye mlengo, kukutoa kwenye mwelekeo ambao ni wa kumuona Mungu mwenyewe na kuingia katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati wako pia unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura Matendo ya Mitume, unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume Ile sura ya 6 mstari wa 7 hadi 15 pia utaona jinsi ambavyo shetani alikuwa anajaribu kuleta upinzani kwa watu wa Mungu na watu hawa waliendelea kumtumikia Mungu bila kuogopa. Utasoma pia waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 17 utaona. Huu ni kipengele cha pili. Huu Ukristo ni Ukristo ambao unapotokea washirika, viongozi na wachungaji hawajihurumii katika kufanya kazi ya Mungu. Watu wako tayari wakati wote kufanya kazi yoyote kwa ajili ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasoma Matendo kwenye hili eneo sura ya 9 mstari wa 16 na waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 10. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mtu wa Mungu unayempenda Yesu, unayempenda Kristo, unayetazamia kwenda mbinguni, tunapohitaji kuibadilisha jamii, sisi tuliookoka na wale ambao bado mjaokoka mnatamani kuokoka, utakapokuwa umechukua hatua ya kuokoka na wewe ambaye tayari umeokoka, watumishi wa Mungu, viongozi wa makanisa, wakati huu tunapohitaji jamii ibadilike muelekee Kristo, ni lazima kila mtu kuanzia mshirika, kiongozi na mchungaji, ni lazima tusijihurumie, lazima watu wasijihurumie katika kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tuwe tayari wakati wote kufanya kazi yoyote kwa ajili ya mwili wa Kristo uendelee kuimarika na kujengeka. Sio watu mnaangalia mahitaji. Kuna watumishi wa Mungu leo hii wanaangalia mambo yao, wanaangalia watakachokipata. Kuna washirika leo hii wanaangalia nitapata nini, wanaangalia nitafaidika na nini, hasa mambo wanayohangaika nayo ni ya kimwili. Ndugu zangu, tunachokihangaikia hapa ni kitu cha rohoni, kitu cha kiroho. Ni kitu ambacho kinahusiana na ufalme wa Mungu, ni kitu kinachohusiana na uzima wa milele, si kwa ajili ya mwili huu. Mwili huu tunauvua, roho zetu ziendako tunaenda wapi? Hukumu itakapokuja haiji kwa ajili ya huu mwili, hukumu inakuja kwa ajili yako wewe mwenyewe mwanadamu. Roho ya mwanadamu itahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo tunapofanya kazi ya Mungu kuibadilisha jamii, hatutakiwi sasa, ni wakati ambao hatutakiwi kuangalia manufaa yetu binafsi, mahitaji yetu binafsi akawa mbele. Hapana, tunatakiwa tuangalie wengine wanachokihitaji, watu wanaoteseka, tuangalie Mungu anachokitaka. Anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kumbe kuna mavuno kule yanataka kuharibika, halafu sisi watendakazi tena ni watumishi wa Mungu tumeshindwa kwenda kuvuna na yapo tayari. Sasa ni nani atayavuna? Mungu anatutaka sisi tukavune. Ili tuyavune lazima tusijihurumie, ni lazima tusijione kwamba sisi tunapoteza vingi. Hapana, tuangalie tunachokiokoa kisiingie jehanamu, tuangalie tunachokiokoa kutoka mikononi mwa shetani, tuangalie tunachokiokoa kutoka kwenye mamlaka za giza. Kwa hiyo ni lazima kila mtu, Mkristo, mchungaji, kiongozi yoyote, washirika wote tuungane. Tunapokuwa tuko katika makanisa yetu, tuungane kuiendea jamii kwa moyo wa ujasiri na kwa kujituma. Hata kama ni kutembea, tutembee. Enzi zile watu walipeleka injili hata kwa mguu, lakini leo hii watu hata kutembea kwa kilomita 4 hawataki, wanataka usafiri. Maisha ya kisasa yametawala, tumeshindwa mpaka tumesahau kule tulikotoka, tumesahau watu wanavyohangaika kule. Watu wanadiriki kuacha kupeleka injili kwa sababu pale ni kijijini. Injili ipigwe popote mpaka vichakani, ili mradi kuna watu wakahubiriwe. Ndio maana namshukuru mno sana askofu mkuu wa kanisa hili la TAG Dr. Barnabas Mtokambali, anasema panda kanisa. Wanataka kupanda makanisa kila sehemu katika vijiji, kila sehemu anataka kanisa lipandwe mjini, kila sehemu makanisa yapandwe every 1 kilometer kwa mjini anataka kanisa liwepo, every 2 kilometers vijijini anataka kanisa liwepo. Maana yake anataka kuvuna watu waje kwa Yesu. Mtu huyu ana uchungu, anahitaji watu waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombee. Yawezekana hujachukua hatua ya wokovu, lakini nikuombee. Naomba useme sala hii. Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu sasa, ninaomba unisamehe, niwe mali yako, nikutumikie, niokoe na jehanamu, uniponye, nifundishe, nisaidie, kwa jina la Yesu, amen. Na kama umesema sala hii, utakuwa umeokoka. Nenda katafute kanisa la kiroho unalofundishwa neno la Mungu kwa usahihi, ukajifunze neno la Mungu na uabudu pale, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Namba yangu ni 062 404 30 84. Unaweza ukanipigia ili tuweze kuzungumza mengi na tushauriane mengi. Nawe mtumishi wa Mungu, naomba maombi yako, niombee ili niendelee kuifungua jamii macho na fikra zao za kiroho, waweze kumtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda, sio kwa kulazimishwa wala kutafuta mahitaji binafsi ya kimwili, na tukasahau kusudi la Mungu kwa wanadamu wake. Katika jina la Yesu,